Upande huo tuvuke hadi kaunti ya Kisii ambapo mamia ya wakazi kutoka eneo bunge la Bobasi wamejitokeza kusherehekea Krismasi ya pamoja katika uwanja wa Riyabo kwa kuwa wamejumuika na vijana zaidi ya 100 waliotoka jandoni pamoja na wazazi wao kula na kusherehekea sikukuu hii ya Krismasi na waliokosa namna ya kusherehekea. Sasa tunaungana na mwanahabari wetu Kombo Alfayo kwa njia ya moja kwa moja kutoka wadi hiyo ya Masige Mashariki atujuze hali iko vipi. Merry Christmas Kombo, hali iko vipi huko upande wa Bobasi?
Merry Christmas to you Ruga Ival, na kupata vyema kabisa. Kama tunavyoona tu nyumba yangu hali ilivyo, kweli ni wakazi wengi wa Masige Mashariki wamejaa hapa. Kwa kweli ni zaidi ya vijana 100 waliweza kutoka jandoni hasa siku hii ya leo, ambapo nipo hapa na baadhi ya mheshimiwa wao na vile vile baadhi ya wazazi na wale wote wanakijiji ambao wamefika hapa hasa kuhakikisha kwamba wameweza kusherehekea Krismasi hii yote ya pamoja. Kumbuka kwamba wakati huu ni wakati uchumi ni mgumu, lakini itakuwa namkaribisha mzazi mmoja au na vile vile wakazi waliofika hapa kutueleza ni kwa nini wewe leo hujaamua kwenda kujiburudisha katika mikahawa kama wengine, umeamua kufika katika eneo hili hasa siku hii ya leo.
Sawa, siku ya leo tumekuja hapa kushukuru mheshimiwa wetu vile ametairisha watoto almost 200 wametahiriwa, na tunashukuru kwamba let us hope and trusting we had him 5 years 10.
Sawa, asante sana. Pengine tu mama wewe, najua kwamba ni kawaida desturi hapa Kisii tunapika maandazi, tunachinja ng'ombe, lakini leo naona umeweza kufurika hapa, mnakula kwa pamoja. Ni kwa nini wewe umeamua kuweza kufika hapa uwanjani Riyabo?
Leo hii ilikuwa ni sherehe ya kawaida, mheshimiwa wetu alitualika hapa. Pia sisi tunarudisha asanti kwa mheshimiwa wetu, sababu ametusaidia. Wengi wetu hatukuwa na pesa ya kuteule watoto wetu, lakini leo hii wameteuliwa, na tuliahidi ya kwamba tutakuja kupokea hii sherehe hapa pamoja na yeye ili tumrudishie asanti.
Naam, asante sana. Pia naweza kupata kijana mmoja tu akaribie tu hapa utueleze wewe kama kijana mbona hujafika mkahawani kuweza kupata sherehe, umeweza kufika hapa, naona kwamba kuna mbuzi wameweza kuchinjwa, chakula, vyakula ni vingi vipo hapa. Kwa nini umeweza kufika hapa?
Nimeweza kufika hapa kwa sababu mheshimiwa wetu Jacob Bagaka amechukua jukumu hili kutuelimisha na kuhakikisha kwamba taifa letu ama eneo wodi letu la Masige West, watoto wetu wa kiume, nasisitiza kwamba watoto wetu wa kiume takriban 100 karibu 200 wameweza kutahiriwa na tumeelimishwa sana. Mimi kama mwalimu nimechukua jukumu sana kuelimisha kizazi hiki kwamba wasichana, hakuna tohara ya wasichana, ndiposa tuko hapa kusema there's no more FGM. We want to circumcise the boy child, we empower the boy child so that we can move as a team. Thank you, Honorable Jacobo, for what you've done.
Naam, asante. Pengine mwisho tuambie sasa siku ya leo kwa kifupi tu imekuwaje mpaka ukaamua kutoa sikukuu kwa watu wote?
Kwanza kwa majina ni Mheshimiwa Jacob Barongo Bagaka ambaye ni naibu spika wa Kisii County. Tumekuja hapa leo kama watu wa Masige West, wadi ambayo mimi naiongoza, kwa sababu ya kujumuika pamoja. Kuna watu wengi ambao hawezi pata Christmas kule nyumbani na washerekee. Hivyo basi tumekuja hapa to share the little that we have as the Bible dictates. Na pia kuna watoto wetu more than almost 210 ambao wametahiri, na walitahiri kupitia msaada ambao tulipata kutoka kwa ofisi ya mheshimiwa ambaye tumewapeleka tohara, na tumeambia watu na wazazi wetu wastahirishe watoto wasichana. So tumekuja hapa sababu ya kuambia watu wetu about FGM na pia kufanya vijana wetu watoke from childhood to adulthood. Asante.
Naam, asante sana Ruga Ival. Ni sikukuu kwa kweli ya kipekee kwa sababu vijana hawa wameweza kupata kutoka pale jandoni, vile vile wameweza kupata Krismasi ya kipekee kwa sababu wakazi wote wa eneo hili wameweza kufika katika eneo hili kuweza kupata kusherekea wakiwa kwa pamoja, wale ambao wamepata fursa ya kula vyakula katika eneo hili. Sina la ziada ila kukomea hapo na kurejesha usukani kwako studioni.